Yakiwa ni matumaini yangu kwamba umeshinda salama mchana huu wa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 18 mwaka wa 2023, mwezi ukiwa ni mwezi Septemba. Karibu kwenye Shajara ya Pendo, leo nakupa takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo, lakini pia nina habari za spoti. Karibu, mimi ni Mnyekenye Edwin. Na habari inayotufungulia shajara yetu leo hii ni kwamba abiria katika sehemu tofauti mjini wamelazimika kulipa nauli ya juu siku tatu tu baada ya bei ya mafuta kupanda kwa zaidi ya shilingi 16. Wasafiri katika maeneo kadhaa humu nchini wakilalamikia kulipa asilimia 30 zaidi ya gharama ya kawaida.
Uliza mbona amenifuta kazi, kwa sababu sitaenda kwa barabara tena kwa ajili ya mafuta ya petroli. Na kuomba Mheshimiwa Rais utuangalie maslahi sana, sababu tunaenda nyumbani.
Area yangu ni Manduko. Ni siku gani mtaongea mambo ya fuel vile imeenda juu hivi? Cause ninyi ndio leaders tumechagua. Si siku gani mtashughulikia mambo ya wananchi?
Lakini vile fuel iliongeza juzi imeshindikana kabisa. Tumejaribu kuongezea wateja wetu, lakini wamekataa, wamesema pesa hakuna.
Diesel ni 202.10 na petrol ni 212, 212.3. Sasa ukianza kupiga hiyo mahesabu, ukianza kuweka mafuta kutoka hapa Kisii mpaka Ujaluoni Kendu Bay, zamani tulikuwa tunaweka ngiri 7, lakini saa hii mpaka uweke ngiri 9 ama 10.
Nimetoka Naro Moru. So tulikuwa tunalipa kukuja town, tulikuwa tunalipa 150, but saa hizi tunalipa 200. So si unaona kuna hiyo charge ya 50 bob.
Kama sisi tunalipisha 450, lakini tuna mpango tutaongeza hata kama ni 50, angalau ndio gari ipate kitu na wafanyikazi wapate kitu.
Kutoka hapa Kisumu mpaka Port Victoria ni 500 na tulikuwa tunalipa 400. Sasa sio rahisi sana, lakini hakuna cha kufanya.